Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema. Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.
Kwa hiyo show ya Mwambino pale Zanzibar imebuma.
Ya bure afu imebuma, afu sio kwake.
Acha bwana Dingano bwana wewe.
Show ya bure na imebuma.
Mzee wanaenda kumwambia mbona kapiga show moja kali sana.
Wapi watu hamna, mizuka pale hamna. Hivi wewe ukiangalia clip mizuka ya Harmonize na mizuka wewe Mwambino wenu iko sawa? Nikuulize wewe. Hamna kitu, wanatakiwa wakubali. Njoo ni cause. Mjifundishe madini ili mkateme kule kati kwenye media.
Meneja Dingano, una chuki yoyote na Diamond Platnumz?
Sina chuki.
Sasa mbona unaponda show yake ya Zenji?
Hana muziki na show hana.
Kwa
Show gani sasa ile show mbovu watu hamna?
hiyo Diamond hana muziki.
Sasa Diamond ana nyimbo gani ya kukukosha wewe?
Diamond
Ana nyimbo gani ya kukukosha wewe toka uanze kuwahoji watu mwezi mzima, kuna mtu yote ambaye umemhoji kuhusu Diamond?
mzee wa Kitorondo.
Ushamhoji. Kama umemhoji labda kuhusu Zuchu. Sio muziki, muziki hana sasa hivi.
Sasa mbona kaalikwa na waheshimiwa pale Zanzibar pale?
Sasa ndio show bure. Show bure maana yake unaalikwa.
Lakini nimeona Baba Levo anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz show imekuwa kali sana na wadau mbalimbali wamempongeza Diamond Platnumz kwa kupiga show mbele ya viongozi wa serikali pale Zanzibar.
Sasa ulijua Baba Levo ataongea nini?
Baba Levo
Wewe ulijua ataongea nini? Aseme show imebuma. Wewe ungeongea, humwambie bosi show imebuma. Usione Christmas vizuri. Wewe vipi? Lazima asifie ili mkono uende kinywani. Safi, inapendeza kibiashara. Ya, lakini kiukweli tumeona wote. Macho tunaangalia hivi. Ya, ila kuandika naandika huko kwenu. Tumeona wote show ilivyo, lakini kwake sawa amemsupport boss wake, lakini kwa sisi tunaona kitu alichokifanya poa, zero.
wewe show.
Zero. Watu wana mizuka, alafu watu hamna. Inawezekana labda wenyewe walishamaliza muda wa show, watu hao na wakaondoka zao. Sio, unaelewa? Yeah. Mizuka hamna.
Lakini muda mwingi sana meneja Dingano haukubali kabisa kazi ama harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz.
Kwa nini sikubali? Akipiga show zinatoleka nakubali. Nenda kwenye Instagram yangu, kuna show zake nimepost. Safi tunapost. Kama kuna nyimbo mzuri ipo mimi nitasupport.
Na sasa hivi Diamond Platnumz anasema kwamba kuna show moja kali
Sababu pale Wasafi sasa hivi hata ile ya Zuchu kidogo anaimba imba nyimbo anaonekana. Na wengine wote wamepoa.
pale Wasafi.
Labda kama anampa muda Zuchu. Lakini Zuchu kidogo anasikiza sikizika.
Kwa hiyo pale Wasafi kama ikitokea mwanadada Zuchu akiondoka hata leo hii, maana yake pale biashara
Imeisha.
Zuchu ndio kashika muziki wa WCB.
Zuchu sasa hivi ndo ananyota pale.
Toka Zuchu kwisha habari.
Hamna biashara, Mbosso kapoa. Yaani kuna chachu ile ya muziki. Kama Mondi yule wa chachu chachu yule. Kama huyo mnaweza chachu chachu. Sasa hivi hamna pale zaidi ya Zuchu.
Labda kitu gani ambacho kinawafelisha Wasafi?
Dingano.
Knowledge ya muziki.
Na management sasa hivi imechoka. Na hata Sam K sidhani kama yupo kule. Maana Simone sasa hivi kuna show za Mondi.
Salamu SK.
Simone kuna show za Mondi. Simone kuna misafara la Mondi sijaona sasa hivi. Sasa sijajua kuna nini. Lakini mipango sasa hivi idea hamna. Zimeisha. Kwa hiyo wakae chini watafute idea.
Ngoni.
Bado lebo kubwa, bado wana watu wazuri, wakukaa nao chini mambo yakakaa sawa, lakini kimziki hamna kitu. Yeah. Kimziki yani hapa tunazungumzia mziki toka umwaka huu au toka mwaka jana mpaka umwaka huu. Diamond bado hajatukosha ile kama tunavyomjua sisi Mondi yule. Labda sasa hivi kama yuko busy na mambo yake.
Kwa hiyo mwaka 2022 mwanamuziki Diamond Platnumz hajatikisa ama hajashtua kwenye muziki.
Of course hajashtua na hajatikisa kwa sababu hatujaona zile nyimbo zake ambazo tunazifahamu sisi. Yeah, kama amepoa fulani, labda kama anampa nafasi Zuchu na watu wengine.
Jamaa aliachia EP yake ya 4 ile.
Of course, lakini mimi sidhani kama ilikuwa imetisha sana kwa ukubwa wa Diamond na uzuri wa Diamond na ukali wa Diamond, sidhani kama ile EP kwake ilikuwa ilimtosha. Mimi nadhani EP ilikuwa ndogo kuliko ukubwa wake.
Ile 4 ile.
Yeah.
Jamaa alienda kufanyia promotion Marekani.
Na ndio maana alitumia promotion kubwa sana, lakini mwisho wa siku haikuweza kusogea.
Jamaa alitamba sana, mimi ndio Mondi, mimi ndio msanii mkubwa Tanzania, hakuna msanii wa kunifikia mimi.
Na atabaki kuwa Diamond. Na atatamba sana, ataendelea kutamba na ataendelea kuwa Diamond na atabaki kuwa Diamond. Lakini kimziki kwa sasa hivi hamna kitu.
Unakumbuka mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba hakuna msanii tajiri kama yeye. Hiyo kauli alizungumza mwaka huu kwamba yeye anaingiza 6,000 kwa sekunde moja. Hii ni kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ndio mwanamuziki tajiri Tanzania kuliko wasanii wengine?
Yeye ndo kaongea. Yeye ndo kaongea. Na watu wasiojielewa watakuwa wamemsikiliza. Na watu walimkosoa hapa. Ila kwa sababu alitaka kujiblandi na kutafuta kiki, sawa, kibiashara inaenda. Lakini hana hiyo hela. Wewe sekunde ulipo 6,000. Afu Messi alipo sekunde bega. Wewe unajua sekunde?
Jamaa aliongea pale, mimi nalipa 6,000 kwa sekunde.
Pesa. Hana hiyo hela na hana hiyo pesa. Na hana hata hiyo account inayomlipa hiyo 6,000 kwa siku. Hana. Ila kwa sababu alikuwa na brand na kiki ile atoe nyimbo zake, I don't care, imepita. Lakini iko kitu hana. Media, sawa, tunakubaliana nayo.
Kwa hiyo Mwambino sio tajiri.
Katika matajiri sio tajiri. Katika matajiri yeye sio tajiri. Sema yeye ana pesa ya kula, sawa, na kufanikisha mambo yake yaende, majukumu yake ya kazi na mambo yake mengine. Wewe unajua utajiri wewe? Tukisema utajiri, wewe unazungumzia utajiri? Unajua utajiri wewe?
Ndio msanii tajiri Bongo mimi.
Tajiri kuna hela, afu kuna pesa, afu na utajiri, afu na ubilionea. Hebu tuzungumzie mziki. Huko tuachie wenyewe akina Davido, akina Burna Boy, akina Wizkid, hao ndo matajiri hao. Wenye hela. Akina Mo, akina Manji, GSM. Yeah, hao ndo matajiri. Wana hela na biashara zao zinaonekana. Sasa ukisema unalipwa 6,000 kwa sekunde, Sawa, sawa, haina shida. La, ndo mziki wetu, lakini kibongo bongo. Ndo mziki wetu.
Kumbuka kwamba
Alituambia ananunua jeti hapa. Si ndio? Jeti iko wapi?
Nakuja na jeti mimi.
Ndege. Jeti, si ndo ndege? Jeti na jeti mi shule kidogo
Yaani ile wanasema ile private jet.
private jet, yeah. Ipo pale Tandale imepaki. Tajiri na hela. Jeti iko wapi?
Na mwaka unaisha huu.
Kwa hiyo ndio mziki wetu. Kwa sababu yule anapenda kuishi maisha uongo uongo sana.
We.
Twende kwenye kiki.
Wewe jamaa uongo mwingi.
Kwanza maisha mwingi sana, uongo uongo mwingi sana. Ile ya trendi. Sio mbaya. Yeah, kwa mziki wetu kwa sababu nataka hivyo, I don't care. Acha apite. Yeah.
Mwambino huyo.
Mwambino ana hela. Wewe kila siku unatuahidi vitu huna. Unatuahidi vitu huna. Ulichokuwa nacho tunajua unacho. Mbona kinatosha kibongo bongo? Fresh tu. Maisha yaendelee.
Anasema kwamba hii saa ambayo nimevaa mkononi ni mjengo wa mtu Madale huu.
Ene nyumba.
Alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye anavaa mkononi ni magorofa ya watu.
Kwa saa yake thamani ya mamilioni.
Saa yake kwamba ni mamilioni ya pesa.
Kama hela ya bajaji, hela ya boxer sawa. Sio nyumba. Gorofa? Asiwavunjie wale jenga magorofa bana. Asiwavunjie heshima waliojenga magorofa.
Anasema kwamba yeye amenunua gorofa Mikocheni.
Hana hela. Ile saa ile asiwavunjie watu waliopambana na jasho lao wakajenga magorofa yao 2 3. Saa yake ina thamani hiyo. Ila saa yake ina thamani ya boxer, bajaji, TVS. Sawa, lakini asitudanganye sisi. Wewe unajua gorofa, wewe unajua msingi wa gorofa kutoka chini mpaka inafika juu mpaka inaisha.
Kwa hiyo hii show ya mwanamuziki Diamond Platnumz wewe haijakushtua kabisa pale Zanzibar.
Sio mimi tu. Hata DC wake Mwijaku hajamshtua. Sio mimi tu, Mwijaku mwenyewe hajamshtua. Sikaongea.
Wewe show zero kabisa.
Pua.
Show
sifuri kama feni inavyozunguka. Mwijaku sana mtuma. Sikaongea kweli. Show imebuma Mwambino. Watu wamepoa na hamna watu. Kabla sisi upande wa pili. Mwijaku mwenyewe kamchana. Umeelewa? Yeah.
Nikupe nini mpenzi? Nikupe nini uridhike? Nikupe nini ya? Nikupe.
Baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema. Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.